Na mchezo wa kuteleza unazidi kutia fora katika eneo la Pwani, haswa katika kaunti ya Mombasa, huku wengi wakijitosa katika mchezo huo. Zaidi ya washiriki 200 walijitokeza kushiriki katika awamu ya kwanza mwaka huu kwa kuteleza ardhini, huku waandalizi wakisema kwamba kushiriki huku husaidia vijana kutojihusisha na uraibu kama vile ule wa dawa za kulevya sehemu hiyo. Hata hivyo, huku idadi ya wapenzi wa mchezo huu ikizidi kukua, waandalizi wanaomba wafadhili kujitokeza kwa wingi, huku wakishikilia kwamba ukosefu wa ufadhili huenda ukalemaza ukuaji wa mchezo huu unaozidi kupata umaarufu nchini. Dhamira kuu ni mchezo huu ni kurithi michezo kama ile ya soka, voliboli ama raga nchini.
Michezo kama hii yanaweza kuweka vijana wetu katika hali ya kuwa occupied na vile vile watatumia wakati wao kwa njia bora zaidi. Na pia mchezo wa roller skating ukipata support ya kutosha, tuweza kuwa na mashindano makubwa ya kitaifa na kimataifa ambayo yanaweza saidia vijana wetu wajiendeleze kimaisha.